Maliasili na Utalii, Profesa Eliamani Sedoyeka. Muda huu tunazungumza na Profesa Eliamani kuangazia hasa kile kinachoendelea katika Mlima Kilimanjaro. Habari za muda huu, Profesa?
Salama kabisa, habari yako studio?
Salama kabisa. Bila shaka Watanzania kwanza wanatamani kufahamu tumefikia wapi katika zoezi la kudhibiti moto huo katika Mlima Kilimanjaro.
Asante. Zoezi la moto linaendelea. Kuna saa unapata mafanikio, kuna saa kidogo moto unaamka tena. Naomba tu nitoe kwanza ufafanuzi kidogo mazingira ya moto Kilimanjaro. Kilimanjaro kuna mazingira tofauti, kuna hali mbili tofauti. Kuna hali ya msitu wa kitropiki na kuna hali ya kama nyika hivi. Msitu wa kitropiki uko kwenye kati ya mita 3500 mpaka 3900 4000, ambao kwa macho ya kawaida ni ule saa ambao mawingu unayaona. Kwa hiyo mvua ikinyesha inanyeshea hilo eneo. Alafu kuna eneo ambalo liko juu ya mawingu ambalo ukiwa kwa huku huwezi kuona, ukiwa kule utakuwa unaona mawingu chini. Hilo ndilo ambalo eneo la kitropiki, na hilo ndilo eneo ambalo liko kama nyika, na hilo ndilo eneo ambalo linawaka. Sasa tuliweza ku contain moto mpaka jana jioni, kwa tumeweza kudhibiti vizuri. Changamoto ambayo inajitokeza ni kwamba kwenye maeneo ambapo eneo la nyika na la kitropiki yanakutana, kuna mazingira fulani ya mboji ambao ni majani ya miti yaliyoanguka kwa muda mrefu sana, ambayo yanakadiria kuanzia futi 1 mpaka futi 2 kwa kimo. Hiyo inapelekea kwamba moto ukishika unakuwa unaenda kwa chini kwa chini. Kwa mpaka jana jioni kwa tumeweza kudhibiti moto wote, hakukuwa na moto unaowaka kwa maana ya kwamba unaona miale ya moto. Lakini ilipofika asubuhi kidogo kuna maeneo yakawa yameanza tena kuwaka, tukaendelea ku dakika 10 hivi mvua ikapita kwa baadhi ya maeneo ikatusaidia kuzima baadhi ya moto, lakini kuna maeneo ambayo tunadhibiti kwa maana ya moto usisambae kwa mkubwa, lakini bado tunapambana nao.
Profesa Sedoyeka, Tanzania sasa hivi hasa inajikita katika kuhamasisha watu kutoka mataifa mbalimbali na Watanzania hapa kushiriki kwenye masuala ya utalii. Kwa kiasi gani moto huu utaathiri shughuli za utalii nchini?
Kwa sasa hivi bado hatujaanza kuona athari, kwa sababu zile njia zote za watalii hasa wanaopanda na kushuka hazijaathirika mpaka labda tutakapotoa angalizo baadaye, lakini mpaka sasa hivi bado njia zinatumika na tunategemea kabisa tutaweza kuwa tumesha udhibiti moto kama mpaka jana ilikuwa tumedhibiti, na leo tunategemea kuendelea kudhibiti ili isiweze kusogelea zile njia za watalii. Unajua mlima Kilimanjaro ni mkubwa sana na maeneo ambayo kuna njia za utalii sio maeneo mengi kiasi kwamba unaweza kuwa mnapambana na moto pande moja na utalii kuendelea. Lakini jambo ambalo kama likiendelea kwa muda mrefu inaweza ikaja kutuathiri, lakini kwa sasa hivi bado halijatuathiri sana, na tunapambana sisi kuhakikisha tunamalizana kabisa na hii biashara ya moto.
Profesa Sedoyeka, si mara ya kwanza kwa moto kuzuka Mlima Kilimanjaro. Serikali ina mkakati gani kuhakikisha kuna mazingira wezeshi yanaweza kudhibiti majanga haya ya moto punde tu yanapotokea?
Unajua, labda nifafanue tena kidogo. Unajua kuna moto kama huu unawaka nyumbani ambapo ile jeshi la zimamoto huwa lenyewe ni wa specialist, ni wazoefu kwenye hili, lakini sisi huwa tuna moto tunachoma katika maeneo ya hifadhi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa uoto asili. Tunachoma ile manyasi chakavu, lakini tunachoma katika mazingira ya ku control. Sasa kuna huu moto wa mlimani, ni moto tofauti sana na moto wa hatari sana hata kwa zile timu za zinazozima. Kwa sababu kubwa moja kati ya sababu ni kwamba mlimani kwa mbali unaweza kuona kwamba ni mlima, lakini utakapoingia mlimani kwenyewe ni makorongo makubwa sana ambayo ni hatari kweli kweli, na ni maeneo ambayo hayajawahi kufikika labda kwa miaka 5,000. Kwa hiyo unakuta ni maeneo ambayo ni hatari sana. Lakini kingine, moto kama nilivyosema, hasa milimani, una tabia ya kwamba mshauzima, unakuta mathalan kuna mti wa zamani kidogo una mzizi ambao umeenda kwa chini kwa chini labda hata mita 10 20. Kwa hiyo mkazima mkamaliza, lakini ule mti ukaendelea taratibu, ule mzizi ukaendelea taratibu, baada ya siku 3 moto ukaibuka. Na ingine ni mboji kama nilivyosema, ikishika mboji ile inakuwa inapita chini kwa chini. Kwa hiyo mnaweza mkawa juu mkaona mmemaliza, kama hakuna upepo hamwezi kuona hata moshi. Baadaye upepo ukija ukipuliza ukachochea, ndio unaweza kuona moshi unafutuka na baadaye moto unashika. Sasa kwa milimani tunachojaribu sisi ni kuavoid ni moto usianze.
Yaani tunapambana sana kuelimisha jamii na watumiaji wa milima kwamba tufanye tunavyojua moto usianze. So moto ukianza kuzima inakuwa ni changamoto kweli kweli. So kwanza kufika pale. Juzi tulikwenda mlimani na sisi kwenda frontline kabisa. Zoezi la kufika pale unakwenda masaa 4 5, kuna njia nyingine mpaka masaa 8 kufika tu kwenye moto. Na huwezi ukasema labda uende kwa ndege, lazima utembee kwa miguu. Na ukifika kule kutoka kwenye moto ulipo mpaka kwenye kempu ambapo watu wanaweza kurudi kupata chakula, napo unakuta kuna umbali.
Okay.
Kwa kuna changamoto kubwa sana za kuzima. Cha kwanza ni kwamba moto usianze, lakini sisi kama serikali tumeshajipanga sasa hivi kwa bajeti yetu hii inayokuja tutahakikisha kwamba na sisi tunakuwa na vyombo vya kisasa vya kuzimia moto, kwa maana labda ndege au helikopta. Kwa sasa hivi kwa moto ulivyo na mazingira yale ni kwenda kuweka nguvu kazi kwa mguu, kutenganisha moto ulipo na sehemu nyingine, kutengeneza njia zile ambapo lazima uingie kwa mguu chonge kuhakikisha kwamba moto ukifika hapa usiendelee, au kama ni mboji utengeneze mitaro, ule moto wa chini kwa chini utengeneze mitaro kwamba moto hauvuki toka eneo moja kwenda nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ni zoezi endelevu, lakini kikubwa ni kuzuia moto usianze sasa katika hifadhi na milimani.
Profesa Sidaika, tukushukuru sana kwa muda wako, lakini pia asante kwa ufafanuzi mzuri ambao ama kwa hakika Watanzania wengi wamepata elimu ya kile kinachoendelea Kilimanjaro.
Asante sana, tunashukuru. Tunaomba tuwahakikishie Watanzania kwamba serikali ya Mama Samia iko imara na vyombo vyote vya ulinzi tunashirikiana kwenye kuzima huu moto, na tunatumaini kabisa ndani ya masaa 24 tutakuwa tumesha kuudhibiti au kuweka katika hali ambapo hauleti madhara yoyote. Nashukuru sana, kazi iendelee.
Asante sana. Naam, tulikuwa tukizungumza na Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii kuangazia suala la moto Mlima Kilimanjaro. Bila shaka na wewe umepata ufafanuzi.